Asante. Makofi na vigelegele kio kina mama. Amina, asante. Sasa naomba nichukue nafasi hii kupenda kuahirisha shughuli hii, lakini hatuahirishi hivi kienyeji. Naomba nimuite kuhani wa Bwana Mchungaji Stanley aweze kuahirisha kwa maombi. Mungu awabariki sana. DJ, naomba uweze.
Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss.
Wachungaji wa kisasa hao. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Every hustler getting paid. Where the hustle go come the day.
Ngoja tumpe raha jipe mwenyewe.
Your own enough day.
Mchungaji twende.
Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Sister where one man receives, until where they cry pikin. One day you go born twins. Amen. Amen. Tenant wey don lose him job. Landlord come dey do like God. One day you go be landlord. Amen. Amen. Good news go locate you. What you see in no go take. If you believe it, say amen. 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 Everything you put your hand go up. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your
Yes, asante DJ. Hii raha alitufundisha mama mwenyewe. Uongo jamani? Mama alikuwa akicheza, mama alikuwa akifurahi. Wimbo ukimgusa unamuona mama anachangamka. Ya, karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tuweze kumshukuru Mungu. Leo ukitoka hapa utoke na mimba. Natoka na mimba. Hebu sema mimba. Hii mimba ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu yuko nyuma yangu hapa ameniangalia jicho kali sana. Ananiambia mimi siwezi kubeba mimba bwana. Tunabeba za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohudhuria vitu kama hivi ni chachu mojawapo ambayo inatukumbusha na sisi kupiga hatua. Na unapotoka hapa, ondoka na mimba ya kufikiri kupiga hatua kwenye eneo lolote. Unaweza ukawa hautaki kusoma masomo ya Biblia, lakini ni somo kwamba mtu mzima mwenye kichwa chenye mvi amejiendeleza kimasomo, na leo tumetoka hapa tukisherehekea siku yake. Hii ni mimba kwa mtu ambaye uko hapa, ya kwamba ukitoka hapa nenda katamani kupiga hatua nyingine kwenye mafanikio yako kwa eneo lolote. Si lazima na mimi nitashindwaje? Huyu Mungu aliyemtia nguvu hawezi akanitia nguvu na mimi nikapiga hatua. Mimi nimeondoka na mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ondoka mahali hapa na mimba. Mimba yako iwe ni kwamba Bwana na mimi atanifanikisha. Mimi kuhudhuria hapa kuanzia nilipokuwa nakunywa maji, nilipokuwa nakunywa juisi, nilipokuwa nakula chakula, nilikuwa nasema ninajiunganisha na upako. Nikitoka hapa hakuna kukata tamaa. Na mimi nataka nipige hatua popote. Si lazima niende nikasome degree, lakini nitoke hapa nipige hatua nyingine ya ongezeko, maana kila upako unaouona unaambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumshukuru leo jioni nyingine ambayo imekuwa ya utukufu kwa viwango vingine. Tumekuona Bwana ukisimama pamoja na mjoli wako mtakatifu wako askofu wetu Mama Rose Mgeta, ambaye Bwana umemlinda kwa namna ya ajabu sana. Umemshika mkono na kumwongoza, kumtetea Bwana hata kufikia hatua ya leo. Tunasherehekea kwa sababu mkono wako ulikuwa hodari juu ya maisha yake. Asante kwa ajili ya ulinzi ambao ulikuwa juu yake tangu alipoanza masomo. Alikuwa na safari za kutoka na kuingia. Ulilinda vyombo vyote vya usalama kwa ajili yake, ulilinda mazingira yote kwa ajili yake, ulilinda kila mahali alipokanyaga na kuingia na kutoka. Ulikuwa pamoja naye Bwana. Mkono ule uliokuwa pamoja naye ukaendelea kuwa pamoja naye hata hatua zinazoendelea mbele. Natamka baraka nyingine juu ya Maisha yake Bwana, hatua nazoziendea Bwana zikawa ni hatua za utukufu zaidi, akalindwa hata kufikia mahali ambapo Bwana umekusudia kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao umekuwa pamoja nao, mchungaji wetu Sebastian Kimario ambaye Bwana umemtia nguvu katika uzee wa umri zaidi ya miaka 60 akiwa anasoma kwa bidii bila kusha, hata naye Bwana amehitimu. Tunasema asante kwa vyombo hivi Bwana. Tumeondoka hapa na mimba nyingine, tunapoenda kuondoka Bwana, ukatupe wazo jipya ndani yetu la kupiga hatua tena, la kuendelea mbele tena, la kuvuka mahali pengine tena. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamekusanyika na mtumishi wako kusherehekea siku hii ya leo Bwana. Wanapoondoka hapa Bwana, ninaagiza jeshi lako la malaika walinzi wawatangulie mbele Bwana, kazi za mikosi, roho za mauti, roho za ajali, roho za magonjwa, roho za uharibifu hazina nafasi juu ya watu wa Bwana. Wanapoianza wiki yao Bwana, wakaianze kwa ushindi, wakafanikiwe sana. Wanaokwenda makazini, maofisini, kwenye biashara, kwenye familia na shughuli mbalimbali, anza pamoja nao, ukatembee pamoja nao. Ninawakabidhi chini ya ulinzi wako Bwana, damu yako inena mema, ikanene mema juu yao. Asante kwa ajili ya MC ambaye umemfanya kuwa baraka, mama mtu mzima ambaye Bwana umemtia mafuta kuongoza shughuli hii, umemtia nguvu Bwana, ametuongoza vizuri, tumeshereheka, tumefurahi, tumecheza. Mbariki Bwana Yesu, mwinue Bwana Yesu, mpe afya njema huyu mwanamke, ukamwinue Bwana akawa mwanamke wa nguvu. Oh, sauti yake ikawa na kibali mbele za wakubwa, mbele za wadogo, kila mahali atasimama na kuongea, maneno yake yapate kibali, akawa na afya njema siku zote za maisha yake. Tunambariki tukikushukuru, tukubariki mkutano huu. Tunapotawanyika hapa, nenda pamoja nasi. Asante kwa ajili ya DJ na wapiga picha wote, tunawabariki kwa jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini.
Amen, amen. Thank you, thank you, Mama. Thank you so much. Tunaweza kuketi kwa dakika moja.
Naomba mjipongeze nyie kwa nyie, kila mmoja mpe mkono. Yes, asante. DJ, hebu wape wimbo makuhani wa Bwana. Yes, asante. Mungu. Jamani, watu wanashangaa shughuli imeisha. Sasa sijui tufanyaje, tuendelee tusiendelee? Tuendelee, shughuli imeisha jamani. Watu wamefika saa 10 mahali hapa. Mungu awabariki sana. Tunaomba mchungaji mmoja asome pia, tukutane hivi mwakani. Uongo jamani? Amina. Mungu awabariki sana.